Osotsi pole. Osotsi nasema pole sana. Pole, ulipewa chai kidogo, pole. Na Osotsi nataka kuambia bado, bado, bado. Na tena Osotsi ufunge zipu. Zipu achana nayo, hiyo itakuua. Bibi ya mtu ni sumu. Bibi ya mtu ni sumu. Wachana nayo Osotsi. Na tena Osotsi unafanya makosa mingi sana. Wewe unatusi, unasema hautafanya kazi na mheshimiwa party leader Oburu Odinga na unaenda Kisumu. Ulikuwa una expect nini? Ulikuwa unatarajia nini Osotsi? Sasa Osotsi, nimesikia Waluya wengine huko wakisema oh, ati ODM, sasa sisi Waluya ati walipiga Osotsi. Wale ni Waluya wa njaa. Wale ni Waluya wa njaa. Waluya wako ODM. Kama mnasema oh mtatoka ODM, si muende, chama yenu ni gani? Kama Osotsi wenyewe wanafukuzwa ODM na hawataki kutoka ODM, juu wanajua ODM ni chama kubwa, hawawezi enda mahali. Sifuna ndio huyo anasema hawezi fanya na Oburu na anataka kujitetea, hataki kwenda kwa disciplinary committee.
We ubiro
Hataki kwenda huko juu anajua ODM ni chama kubwa.
but kiny wayawo
So mimi nataka kuambia ODM ni chama ya Waluya. Waluya ni chama yao ni ODM na hawatoki ODM.
stima
Tu mimi nataka kuambia hii watu sijui wa Linda sijui nini sijui Linda sijui wa mama sijui Linda wanawake hao, ya kwamba kama hamuna ajenda muachane nayo. Hii maneno mnapigwa alafu mnaanza kusema ati Raymond Omollo. Muachane na Raymond Omollo kabisa. Koma Raymond Omollo. Raymond Omollo ni PS ambaye anafanya kazi yake, na hii serikali ya Mheshimiwa William Ruto, Raymond Omollo ako na shareholder. Nyinyi watu ODM mmekuja juzi, mmekuja mkakaribishwa, lakini Raymond Omollo ni founder wa hii serikali. Kwa hivyo hii maneno ya kusema oh, wengine nimesikia wengine baadhi ya watu ODM wanasema oh, Raymond Omollo afutwe kazi. Raymond Omollo afutwe kazi kwa nini? Kwa nini Raymond Omollo afutwe kazi? So Raymond Omollo ako sawa, na Raymond Omollo usitishwe. Hii watu ni hii watu wachache wachache hawana agenda, usitishwe. We chapa kazi yako vile inastahili, na watu wakileta nyenyenye wapigwe, pigwa. Ukileta kisirani pewa chai. Hata nimesikia Edwin Sifuna amesema oh, sisi tutaenda Kisumu, kama ni kuwaua mtatua sisi wote. Edwin Sifuna, kwanza wewe ni muoga namba moja. Wewe ni muoga namba moja Edwin Sifuna. Ukiona vita unatoroka. Wacha ile ulikuwa unajipiga tear gas mwenyewe. Ukianza kuongea tear gas unachomoa hiyo nini tear gas inatupa tu umepigwa na tear gas. Enda Kisumu my friend Edwin Sifuna. Hapo ndio tutajua wewe ni mwanamume. Tunataka kuwaona pale mnapinga Oburu Odinga, alafu mnasema mnaenda Kisumu, mujaribu. Tunataka kuona kama ninyi ni wanaume. Mimi nataka kuambia huyu mtu amemea manywele mpaka huko chini, anaitwa huyu Methu huyu. Mimi nataka kuambia Methu,
Hiyo meno ya huyu jamaa inaonekana.
before uanze kuaddress Mr. President, kwanza enda unyoe hizo mandevu na nywele. Rais William Ruto si mtu wa kukuja kuaddress kama una address wale ule party leader wako wa village ule. William Ruto lazima apewe heshima yake kama rais wa nchi. Na aliwaambia kitu moja, ya kwamba mpige tu kelele hapo mbele, hapo tutakutana hapo mbele. Aliwaambia tutakutana hapo mbele. Kwa hivyo rais lazima apewe heshima yake na si tafadhali. Na rais hataki permission ya mtu yoyote ati ndiye aende mahali popote. President William Ruto kila mahali ni kwake, ataenda bila permission ya mtu yoyote.
Kwa hivyo hii maneno Gachagua ulikuwa unasema oh, sijui ndio mwenye mlima, sijui nini, hiyo tunakuambia sahau tu. Mimi nataka kuambia vijana, mimi nataka kuwashauri kitu moja. Mwanasiasa atakupea 500 ama akupea 1000 upige mwenzako, uchome nyumba ya mwenzako, lakini ukishikwa atakuacha, utabeba msalaba wako mwenyewe. Wakati unashikwa ile kitu atakusaidia, atakuchukulia bond. Na kukuchukulia bond haimaanishi ati sasa amekusaidia. Utang'ang'ana na utashindwa hiyo kesi utashindwa na utafungwa, na yeye ataendelea na nani yake, ataendelea na majukumu yake. Kwa hivyo before tufanye kitu sisi vijana, lazima tuangalie hii kitu ambayo tunafanya iko na madhara gani. 500 itakusaidia namna gani? Kwa haja gani upewe 500 upige mwenzako sababu ya siasa, alafu uende upigwe bondi 100,000? Hiyo itakuwa imekusaidia nini? Hakuna kitu itakuwa imekusaidia. Kwa hivyo nataka kuambia vijana tupige siasa, siasa mzuri, siasa safi. Hii maneno ya kutumiwa na wanasiasa, wanakutumia kwa manufaa yao, alafu wanaenda. Tuachane nayo, tuepukane nayo. Na hii wanasiasa, mchezo wao ni siasa. Wanasiasa huwa hawakosani, sisi tu ndio tunakosana. Wanasiasa hawakosanangi. Wanasiasa wanatusianana, wanatukanana, mwisho wanakula pamoja na wanaungana, wanafanya kazi pamoja. Wewe umekaa na jirani yako mwenye atakusaidia ukiwa na shida, huyo jirani yako ndio unapiga, ndio unachoma nyumba yake, ndio unamfanyia saraka sababu ya siasa. Mwanasiasa hata kusaidia. Penda ule mtu ambao unakaa na yeye, penda ndugu yako, penda jirani yako, na tuendelee mbele. Siku ya kupiga kura ikifika, wewe enda upigia kura mtu mwenye unataka, mwenye atashinda atatuongoza sisi wote. Mimi nataka kurudi kwa hii kaunti yetu ya Nakuru. Nataka kuambia Madam Governor ya kwamba hii Nakuru yetu hii kuna ukosefu wa ajira. Madam Governor, tunataka kuomba uweze kushughulikia hii swala ya ukosefu wa ajira kwa vijana na watu wote. Hii pesa inaibwa, hii pesa inakuliwa kwa hizi maministry na nini na nini kwa katika county. Hiyo pesa ingekuwa imefanya kazi kubwa sana, hata kama ni kuajiri vijana kadhaa kazi. Kwa hivyo nataka kuambia Madam Governor, sisi kama watu wa Nakuru tunakupenda na tunakuhitaji, na mimi nasema wewe ni two term governor. Tuendelee hivyo na utoke kwa ofisi ufanye kazi, ufanyie wananchi kazi. Hiyo ndio sisi tunataka. Hatutaki kudanganywa, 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 wanatudanganya, sijui tunaziba. Kwa sababu sasa tukiangalia kama maneno ya yenye wanasema hii maneno ya kuziba hii mapothole hizi mashimo kwa barabara. Kuna mabarabara zingine ziwezi shiba shimo. Kuna barabara zinataka hiyo barabara yote ilimwe na iwekwe lami yote, si maneno ya kuziba mashimo. Unaziba mashimo, mvua inanyesha inakuja kuharibu. So tulikuwa tunataka hiyo kazi ifanyike vile inastahili. Mimi kama mwanabunge, bunge la wananchi, mimi nataka kuambia watu wa Nakuru ya kwamba kesho Saturday mipango yote imeshakamilika ya kwamba pale Nakuru West tunafungua bunge pale Kaptembwa, na kutakuwa na viongozi, maseneta wenye wana
Uheshimu president. Na president hakuna mtu yoyote anaomba ruhusa akienda mahali. Yeye ndio mwenye nchi, anahesabisha popote, anaweza ingia popote mahali anataka aongee, atakuja. Hata akitaka kukuja kwako leo atakuja. Nikimalizia hiyo, Nimeshukuru Seneta Boni Khalwale kulingana na ile kitu ameongea. Kuna baadhi ya watu walikuwa nataka kuchochea baadhi ya Wajaluo na Waluhya, na amesema kupigwa Osotsi sio Wajaluo na Waluhya, ni wakora ndio walimpiga, na wakora wakimpiga hawa watu wadhibiwe katika sheria ya nchi, sio Wajaluo walipiga. Na mimi ninataka kuuliza wenye wanachochea, Raila alipigwa Kisii wakiwa huko, kwani kwa Kisii ndio waliwapiga, si ni wakora? Alipigwa Meru, kwani hiyo watu wa Meru ndio walimpiga, si ni wakora? Amepigwa Mombasa, hiyo watu wa Mombasa ndio walimpiga ama ni wakora ndio wauni wadogo wadogo ndio walipiga? Musilete siasa katika hiyo. Na mimi nataka kuambia Wakenya, bibi ya mtu ni sumu.
Sumu kali.
Bibi ya mtu ni sumu kali wa Kenya. Mtu yoyote, hata mimi ukicheza na bibi yangu siwezi kukuacha. Nitadeal na wewe properly, nitengeneze mzuri, alafu wewe unataka kudeal naye. Wewe tengeneza yako bwana, hata wewe udeal naye. Na mimi sijaita jina mtu, nimesema wa Kenya, bibi ya mtu ni sumu. Wachana na bibi ya mtu. Alafu kuna mtu ambaye anatumika hapa Kenya hii na ni Mjaluo mmoja anatumika, na mimi nataka kukataza wewe, wachana na Raymond Omollo, Babu Owino.
Kabisa.
Wewe ni Pakistan, wewe sio Mjaluo.
Usitumike kama Ezekiel Oyugi alitumika. Nyinyi mnajua ile kitu ilifanyika. Usitumike hata Mbuya, ulijua nini ilifanyika. Wewe unatumika na wenye wanakutumia, back to the sender. Mheshimu Raymond Omollo afanye kazi yake, mupatie heshima afanye kazi yake, sio saa yote naona kwa social media umeandikia yeye hii, sijui umefanya hii, sijui umefanya hii. Mnataka kupeleka hiyo linda wanawake yenyu Kisumu, mkishapigwa alafu mnaona watu wa Kisumu ni wabaya. Hiyo sio linda ground, hiyo watu linda wanawake, sio linda ground.
Nilinda wana Osotsi alikuwa ameanza kulinda.
Linda wanawake, sio linda ground. Mheshimu Raymond Omollo, Mr. Babu Owino. Wachana na PS afanye kazi yake, wewe pia fanya kazi yako kama mbunge. Ukishindwa na kazi yako utaenda nyumbani. Raymond Omollo pia akishindwa na kazi yake ataenda nyumbani. Lakini kio kia saa nimemwandikia, nimemuona, tunataka kuenda Kisumu, mnataka kwenda kuua watu Kisumu. Na mimi ninakuomba Raymond Omollo, hiyo watu wanaleta maafa Kisumu usiwakubalie.
Kweli?
Ile uchochezi wako naye sio siasa, hiyo watu ni wachochezi, usiwakubalie waende. Na hiyo linda wanawake yao, sio ati linda wananchi, ni linda wanawake, usiwakubali. Na polisi akuwa alert juu hiyo watu ni hatari kwa nchi. Hiyo ndio kitu mimi ningependa kuongea, na that is why nimeshukuru Boni Khalwale ameclarify. Na wewe Boni Khalwale mahali huko nimeona umekomaa kwa akili, because umesema ile kitu ni ya haki. Wawachane na makuchochezi kati ya Wajaluo na Waluhya. Kisumu is a cosmopolitan town, sio ati ni ama Wajaluo ndio wamepiga hawa. Hujui ni nini ilifanyika, hujui ni nini. Na hiyo kitu saa hii iko na kitengo ya DCI. Hawa wanafanya uchunguzi, na wakipata mahali makosa iko, wenye makosa watawekwa, wamewekwa ndani na watafungwa, wataenda kotini.
sio kuchochea. Hiyo ndio kitu ningependa kuaddress today. Tukimaliza hiyo, Rais William Ruto tunakupea tu term, lakini kuna mambo hujaifanya, mambo ya ufisadi. Hata saa hii tunahangaika hapa Nakuru mambo ya mafuta. Mafuta inatulemea mambo yake. Ni shida gani iko katika mafuta? Mimi hatubembelezi mtu. Mtu yoyote ambaye anahusika na hiyo kitu, jaribu kupeleka yeye Shimo la Tewa, ndio ikuwe funzo kwa wengine. Usiwabembeleze, kwa sababu ni sisi raia ya kawaida ndio tunahangaika mambo ya mafuta, na mafuta ndio kila kitu. Jana tukiona kila TV watu wamefungua kila mahali. Hiyo ndio jambo muhimu kuliko kitu yoyote. Angalia hiyo kitu, Rais Ruto, mambo ya ufisadi katika hii taifa letu la Kenya. Ufisadi imejaa. Nikimalizia katika hiyo national tu, mimi nataka wana ODM wote, mali wako popote wako, ni kazi yako ndio itakurudisha bunge. Usining'anie koti ya ODM na we ufanyi kazi. We kazi yako ni kwenda tu pale kukula na hakuna kitu unafanyia raia. Hiyo ukipewa ticket, haki ya Mungu hiyo, in fact Oburu ukipea mwenye afanyi wananchi kazi, haki ya Mungu, hata kama umbwa itasimama tutapigia kura apite, lakini huyo mtu akae nyumbani kwa sababu hakuna kazi anafanyia raia wa Kenya. Hiyo ndio jambo kubwa sana, na tunaomba vijana vile vile, mwenzangu amesema Mr. Speaker, vijana msitumike. Hii wanasiasa wanawatumia saa ile mambo imekuwa kali, unakaa kando. Wewe usitumike, tafuta ile kitu unaweza fanya, lakini shika kura. Mwenye unaona anazembea katika kazi yake, 2027 tunaondoa, tutamtoa kama jet ile inatoka Amerika inaenda kupiga Iraq, tutamtoa mbio. Hiyo ndio kitu ninasema, lakini mimi ninakuomba Babu Owino, heshimu Raymond Omolo, usitumike vile watu wetu wametumika katika taifa hii, because wewe naona unatumika. Ambia wale wanakutuma urudi, waambia hawa ni ngumu, wachana na yeye, kaa Embakasi ufanye kazi. Juu ukianza kama hiyo, hata Nairobi hiyo gavana unataka upati, na wewe tulikuwa tunakupenda.
Uliza bunge ni nini? Bunge la mwananchi sio kundi la vijana ambao wana heckle viongozi, hapana. Bunge la mwananchi sio mahali ambapo unachukua vijana walipe 500 waende walete shida, hapana. Bunge la mwananchi vile linashape ni viongozi, ndio maana sisi tunasema 2027 huo ni mwaka ambao mabunge yote ambayo tutakuwa tumeunda Nakuru hii tutakuwa tunasimamisha kila ward MCA. Bunge power!
Power.
Bunge oye!
Oe.
Na vile vile yule ambaye anasimama kiti kikubwa kama member of parliament. Sasa kama mimi hapa hivi Nakuru Town West nitakuwa nasimama hiyo kiti, lakini wale ambao wanafikiria bunge la mwananchi ni kuungana muombe viongozi pesa, hapo mimi mtaniondoa. Mimi vile niko hivi najua kutengeneza pesa yangu. Mimi vile niko hivi natazama mbele ili niweze kupata uongozi, nirudi kwa jamii, wale wananchi ambao tunawapigania, wale watu wa chini tunaita wananchi, tunarudi kama elected leaders, tunawaempower sasa kama viongozi. Lakini kama wewe bado unafikiria hapa hivi utatoa mtu ambaye anaenda kupiganisha watu wengine kwa ground, hiyo hatuwezi tukakubali. Haya, swali langu, tuko na bunge ngapi kaunti ya Nakuru? Tuko na hili bunge la Eveready na tuko na bunge ambalo tulianziza la kwanza liko Manyatta, na tuko na bunge lingine hapo town Linaitwa Soko Mjinga Market hapo Marikiti kwa gate ukiingia penye wanauza kuku. Tuko na bunge la Manyani kwa TM, tuko kwa bunge Msalaba hapo Bondeni, tuko bunge la Dr. Ada pale Flamingo, tuko na bunge la Lakeview pale Flamingo, tuko na I mean, hiyo ni Lakeview Ward. Tuko na bunge ya Kawangware na tuko na bunge ya Mulika Mwizi ama Usiku Sako, hiyo bado iko Flamingo. So vile tuko hivi, tuna lengo la kuendelea kufungua mabunge mengine. Bunge la kesho ni tutafungua, itakuwa ni Kaptembwa Market. Hapo Soko Mjinga tunataka tuweke bunge ili wananchi kwa kutoka sehemu za hapo, wengi ni wafanyi biashara, hawezi akatembea mpaka Bondeni, hawezi akatembea mpaka Manyatta, hawezi akatembea mpaka Eveready, hawezi akatembea mpaka Mogotio Kabujangale Market, nimefungua bunge hapo. Hawezi akatembea mpaka Kambi ya Moto, kuna bunge la mwananchi. Anaweza akasimama pale Soko Mjinga, Mulika Mwizi hapo ama Stima Line, aweze kutoa maoni yake. Mwisho wa siku tutakuwa ni familia moja ya bunge la mwananchi. Wananchi hoye! Kwa hivyo siku ya kesho, mimi kama kiongozi wa bunge la mwananchi kaunti ya Nakuru, tunawakaribisha kwa pamoja na hii familia ya bunge la Eveready tuweze kufungua bunge na tuweze kuambia malengo yapi, pamoja na ule mpango nimewaambia ya kufield vijana katika wodi zote. Hapa Nakuru Town West kuko na wodi kama 6. Hizo 6 kutakuwa na vijana wote, na ndio maana nawaambia, unajua sasa kazi ya kiongozi hapa juu atakuwa ana communicate na chairman wa hizo bunge peke yake. Chairman wanapanga watu kwa wards. Hizo wards tuko na uwezo ya kuzunguka hii Nakuru tukifanya kampeni yetu kwa miguu hata bila pesa, na tutaweza kupitisha kiongozi ambaye ataendeleza ajenda ya bunge la mwananchi kaunti ya Nakuru. Bunge la mwananchi sisi hatutaki mazozano. Bunge la mwananchi hatutaki viongozi ambao hawaheshimu wamama na vijana. Mimi tangu nishike kiti ya bunge la mwananchi sijawahi extend mkono wangu nikapiga mwanaume ama mwanamke ama msichana ama kijana, kwa sababu sina hayo mamlaka. Mamlaka niko nayo, hata silipwi mshahara na mtu yoyote. Sasa unatoa wapi nguvu ya kuweza kuchapa mtu? So siku ya kesho tunakualika wewe mama, wewe baba, wewe kijana, tokea tuwe na sauti moja, na pia tunaalika all the media houses, online media family. Kama wewe ni Asulabu TV unapatikana, njoo Check TV, Biashara World TV hapa Kaptembwa. Congratulations, kuna jamaa anaitwa Viniwela amekuja na media mzuri sana na mwenzake wanaitwa Mtaani TV. Mtaani TV, nyinyi hapa ni nyumbani, kujeni mkaribishe wenzenu tuweze kuwa na ajenda ya pamoja ya kujenga Nakuru Town West constituency. Mwisho kwa hii ajenda ya bunge, niwaambie wakazi ya kwamba bunge la mwananchi huwa linakuwa na minority na majority. Bunge la mwananchi huwezi chukia mwenzako kwa sababu hajasema lile ambalo wewe umesema. Bunge la mwananchi, kama wewe una support rais wa kiti sawa, kama una support opposition sawa, kama una support Makoha sawa, kama una support Arama sawa. Hakuna yule ambaye anafaa kuzuia mwenzake kutoa maoni yake, kwa sababu niliona confusion tulikuwa nayo Manyatta hapo. Watu walikuwa wanaogopa kuja kwa bunge, ambao walikuwa wanasema wao hawasupport Raila Amolo Odinga, na kweli kulikuwa na vijana wenzetu ambao walikuwa wanalazimisha watu ati wale ambao hawasupport Raila Amolo Odinga hawakuji kwa bunge. Hayo maneno ilipita. Bunge la mwananchi ni la kila mtu. So hiyo ndio habari ningependa kuwapea kuhusu kufungua bunge la mwananchi siku ya kesho. Jambo la mwisho, naenda Western Kenya. Kama wewe ni mtu ambaye unafuatilia social media, umeona ile attack ilitokea Kisumu kwa ile lounge. Mheshimiwa Godfrey Osotsi alikuwa attacked na vijana ambao tunaita goons, vijana ambao sasa sura zao ziko kwa public domain kwamba wako linked kwa PS wa Internal Security and National Integration, Mheshimiwa Raymond Omolo. Raymond Omolo ni mtu ambaye tunaamini ana communicate directly Kwa Murkomen pamoja na Rais William Samoei Ruto. So ile ambaye ilitokea, it is very open. Licha ya kuwashika hao vijana, tunajua huenda hakuna kile ambacho kitafanyika kwao. We are watching this space after condemning what next? Are we going to prosecute these people? Ama Raymond Omolo atawatolea bail ya shilingi 100,000 100,000 na watolewe nje waendelee kuhangaisha vijana wetu. So Wajaluo na Waluhya wameishi kwa pamoja kwa muda mrefu sana. Nyinyi ndugu zangu Wajaluo, wacha niwaambie, mjue mkiharibu uhusiano wa Vihiga na Kisumu hapo Ramula, mtakuwa mmeharibu uhusiano ya Waluhya hapa Nakuru, mtakuwa mmeharibu uhusiano wa Waluhya Nairobi, mtakuwa mmeharibu uhusiano ya Waluhya wa Western in general. Na sasa kila ambacho mlifanya, mliona kilitrigger maandamano huko Vihiga siku ya jana, na wengi walikuwa wanasema kwa Kiluhya kuna msemo unasema mwanamke ndio anatangulia kwa kitanda, yaani omukhasi niyo tangulianga na muo onywanga khusitanda. Sasa hiyo ina maana mwanamke anatangulia kwa kitanda ndio mwanaume apande. So nyinyi mlitangulia tu kwa kitanda. Muko sure vijana wa Western Kenya hawawezi wakawa discipline venye nyinyi mlidiscipline kiongozi wao? Muko sure Oburu Odinga ama Gladys Wanga akienda Vihiga hawezi fanyiwa hivyo? Na sisi hatutaki tufike huko sasa. Sisi tunataka tupendane. Kumbuka Mluhya ame support Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa miaka 20. Sisi badala ya kutulipa, hata hatujasema mtulipe, mara mmetimua Sifuna, huyo Osotsi mmemuondoa kwa nafasi yake kama deputy party leader wa Western Kenya. Mtu kama Caleb Amisi alikuwa ni deputy organizing secretary wa ODM, mmewaondoa, wamekubali. Sifuna siku ya leo ama jana alishindwa kuzuia kubanduliwa kama SG wa chama cha ODM. Ni picha gani mnaonyesha? How do you attack an unarmed person of the caliber of Godfrey Osotsi? Alafu mnaanza kusema ya kwamba alikuwa na mwanamke. Mbona huyo mwanamke hajahojiwa? Mbona hatujamuona huyo mwanamke? Tujue ya kwamba kweli alikuwa amelala na mwanamke wa huyo mtu. So hiyo mchezo ya kupiganisha kabila zetu, vijana wetu ambao wamependana miaka mingi, viongozi wetu ambao wamekuwa supported, they have been supporting each other, kwa sababu nataka kufurahisha William Samoei Ruto, tunasema no. Bunge la Mwananchi linakataa hayo mambo. So Edwin Sifuna vile vile anakuja hapa Nakuru tarehe 19. Nachukua nafasi hii niambie wakazi wa Nakuru City, wakazi wa Nakuru County, mjitokeze kwa wingi tuweze kumkaribisha Mheshimiwa Edwin Sifuna na timu yake ya Linda Mwananchi. Ona majina karibu yanafanana, yaani hii ni bunge la mwananchi alafu kuna Linda Mwananchi. So hiyo Linda Mwananchi ni kama ni mkutano yetu sisi bunge la mwananchi. Tujitokeze wamama, wa baba, vijana, tuweze kupata nafasi ya kutoa maoni yetu na tuweze kusapoti wale vijana. So mimi sina mengi, tunakula kushiba, hatukuli kumaliza. Thank you so much. Kama kawaida ni Robert Makoha Wangoho, Nakuru Town West.
Vijana mko hapa wengi, jitokezee mchukue kura. Ni kura ndio kitambulisho yako. Hakuna vile wewe mwenyewe utasema utatoa mtu kwa kiti kama huna kitambulisho. Unaongea mdomo bure, ni una mbele na nyuma. Ikifika masaa kupiga kura, unaanza kubeba vitu ukienda nyumbani. Mtu fulani akisha rudi pale, unaanza kusema kura zimeibiwa. Kura zimeibiwa ukifanya kazi gani? Sasa wewe ubebi viti. Lakini ikifika sasa nimekaa hapa sana sioni mabasi kipeleka vitu, lakini utaona sasa mabasi kianza kufanya kazi. Taka mwisho huyu jamaa akisha rudi mnasema kura zimeibiwa. Sasa mkitaka kutoa huyu mtu lazima mjipange, ni mjue vile mtakabiliana na huyu mtu. Sio mchezo. Huyu mtu tena mjue ako kwa powers. Mpaka tena mpige njia ile mnaweza kuingia naye. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Ruto usifuruke weza kupea mtu auze sera zake. Akina Kashoka wewe wauze vitu zao. Kalonzo auze, hakuna mtu usifungie mwenzake kufanya mkutano. Akada uchaguzi itafika, Tebe iko pale itaamua wa kupita na ule wa kuanguka kwenda nyumba. Wa kwenda nyumbani. Lakini napongeza sana wakati Edwin Sifuna atakuja hapa wakuwa na Babu Owino. Watu wa Everett wote kuna shida. Mjitokezee, mwende wasikize, mjue wanafanya aje.
Walifanya makosa sana kupiga Osotsi Kakamega. Mimi ni Mluya, ni mama watu wa Nyanja, ni majirani zetu, nikunapendana, nikumetembea nao kwa muda mrefu sana. Umeoana hata pale utapata mama ni Mluya, baba ni Mjaluo. Hivyo tu ndio kunaenda. Hapo kwenda huko Buika hapo Busia hapo iko hivyo. Sasa we kusurume wenzetu. Ukue kitu kimoja, nisonge hivi. Kuwe hapo. Kuwe kitu kimoja, kuwe kunaweza peleka huyu Kasongo nyumbani. Watu wa Everett niliongea na mheshimiwa daktari juzi, akasema atamshughulikia, mjiandikisha majina hapa kwa list hapa. Atamshughulikia mpate vijiko na majembe. Mkue kazi ikipatikana hapa mkue mnaweza enda kazi. Ndio ongea juzi na mheshimiwa akasema hizo vitu karibuni hapa mheshimiwa daktari karibuni ataleta hizo vitu. Sababu kila siku nikikuja hapa mnasema muna kazi, njaa, mnalia njaa njaa. Lakini hiyo mambo kutaangalia vile itakuwa. Mimi napongeza sana Sifuna sana kufanya kazi nzuri na kuwa na msimamo. Na hao watu wametoa Sifuna kwa Secretary General, sio vizuri. Wangemwacha akae hapo sababu baba mwenyewe ndiye aliweka Sifuna pale. Sasa hao watu wangeacha tu Sifuna akae pale. Basi yeye mwenyewe akifika mahali afanye nini? Atoke. Ruto anasemanga atamalizana na hao jamaa by saa 2 atakuwa amemaliza shughuli. Kama anajua atamalizana na hao watu, mbona anawafungia fungia kupata mkutano? Kama unajua hii kitu utawin, hakuna haja kumfungia, basi pe nafasi. Ujue tu wewe kazi yako utamaliza, lakini wewe ukitiatishia wenzako, mara wanatengeneza meeting, vijana waende wapige mtu kwa hoteli akula, inaonyesha wewe umeogopa hao watu. Inaonekana hao watu wamekushinda na akili. Sina mengi ya kuongea, lakini wakati kutafungua bunge, naomba wenzetu hapa kujitokezea kwa kitu kimoja kama sisi wanabunge wananchi. So, kutakuwa soko mjinga hapo stima line. Sisi wote naomba hawa watu hapa mkuja hapa, ndio mambo yenu itengenezwe, ndio kiongozi president wetu huyo ndapeleka majina zenyu. Mshughulikie zile vitu kwa mnasema majembe na nini, siku zinaweza kuja hapa mtengenezewe ofisi hapa. Kazi ikitokezea hapo mnakuwa na vitu ya kufanya kazi.
Kuona ile mambo ilifanyika huko Kisumu, na nimesema hayo jambo kama hayo hatupendi na hatutaki irudilie Kisumu, sababu sisi kama jamii ya Wajaluo tumeishi tukiwa na Waluhya pamoja all time. Sasa maneno kama hayo machafu ya kuchafulia Wajaluo jina, mimi siyapendi na siyataki kabisa, na tunasema sisi tuko nyuma ya Sifuna na tuko nyuma ya Sifuna in full swing, na tuna support Sifuna na Babu Owino, sababu unajua wa Kenya hii kila mtu wako na jambo lake, si lazima ulazimishe mtu afuate wewe ndio usikie vizuri. Sisi hatuwezi elekezwa mahali moja, sababu tukienda mahali moja pale tukikosa tutakosa wote, na tukienda mahali mbili mtu anaweza kosa mwingine apate huko. So mimi siwezi piga mtu sababu ako kwa upande ile mwingine na mwingine ako upande ile mwingine. Sisi tunasihi wa Kenya tuwe pamoja, tushikane pamoja, tusidanganywe na hawa wanasiasa ati tunagawanyishwa, ati mali tumeshinda tukiwa ati sisi sasa lazima tu tukue kwa mrengo moja sababu ya matakwa yao mbalimbali ambao wanajua inawasaidia. All time sisi kama jamii ya Wajaluo tumeishi tukiwa na Waluhya. Kwa nini sasa tusosiane na Waluhya saa hizi na tumejua tunaelekea kwa election kubwa ambayo tunahitaji Waluhya zaidi kushinda wengine, ili tuendelee na jambo lile tumeshishi tukitafuta. Tunataka power, ndio, yes. Na hiyo power tutapata aje tukifuata wengine wako nayo? Hatuwezi pata power kama tunafuata wale ambao wako na power tayari. Lazima tujipange ndio tupate power yetu kivyetu, na nguvu ya watu wengi ndio inatoa hiyo power. Sio kusema tu nataka power, na wewe umejua vizuri uko kwa wale already wako na power. Ambapo tunasema leo jambo hii imesikitisha jamii ya Wajaluo, na tumesema pole sana, pole sana kwa moyo wetu, hatukujua hiyo kitendo kama hicho inaweza tendeka. Mimi kama Ochieng, mimi ni mtu wa kutoka Seme na saa hizi niko upande hii ya Nakuru, na hapa Nakuru mahali niko, marafiki wangu wote ni kabila lingine, na inaanzia Waluhya. Waluhya ndio naweza enda kwake nikunywe maji, sababu ndio ndugu yangu. Sasa wakija Kisumu, Kisumu ni kwetu.
Siwezi penda jambo kama hilo watendee Waluya, sababu Waluya tumeishi tukikiwa nao. Kwa nini saa hii wengine wanaona sasa ati wachape wakiwaweke barrier katikati ya Wajaluo na Waluya ndio wafaidike kisiasa? Hatuwezi penda vitu kama hayo. That's why tunasema all of us, we are all behind Sifuna na Babu Owino, na tunasema enough is enough. Kila mtu ako na akili yake timamu, afuate mwanasiasa yake na afuate kitaratibu, asiuziwe uoga ati oh, hii. Hiyo ni siasa, na sisi tumeishi tukiwa na siasa na tunajua siasa vile inaelekezwa. Kila mtu avute upande yake na upande yake ikuwe ni kitu ambaye inasaidia wanajamii, sio yeye mwenyewe peke yake.
Wanaendaje kuitisha mafuta katika nchi ya mbali na kuna mafuta hapa katika Afrika yetu? Kuna mafuta iko hapa Nigeria, nchi za hapa karibu kina Ethiopia kuna mafuta. Mbona wasiitishe mafuta hapa karibu? Badala ya kuanza kutesa mwananchi wa kawaida, wanaenda mbali kwa sababu ya corruption. Nchi yetu ya Kenya corruption imefanya uchumi wetu unasorota, wananchi wanateseka kwa sababu ya mipango ya viongozi. Mtu anatoka kuchukua chakula kilio karibu, anaenda chakula kilio mbali. Hiyo ni njia moja kwa maana kwamba ni kuharibu uchumi wetu wa Kenya. Jambo la pili, nilisikia juzi mzee viongozi akisema kwamba anaingilia sana mambo ya corruption, kumaliza corruption katika nchi yetu ya Kenya, na sijasikia akigusia mambo ya kaunti ya Nairobi, sijasikia akigusia mambo ya SHA, sijasikia akigusia mambo ya sekta ambao mambo ya magavana na mambo ya wabunge ambao wamepora pesa katika nchi yetu ya Kenya. Mambo yao sijasikia rais akiongea. Hiyo ni kitu ambayo anataka lazima afuatilie ya kama kiongozi, ahakikisha kwamba aliyepora pesa ya SHA, aliyepora pesa ya kaunti za Nairobi na magavana ambao wamepora mapesa, mamilioni ya pesa iko nje, wakati wa Kenya wanateseka, wakati sekta mbalimbali za hospitali za shule zimekwama, lakini watu wanasikia raha kwa pesa ya mwananchi. Ningeomba serikali ifuatilie. Jambo lingine ambalo ningetaka kusema tena, sisi kama wanabunge la mwananchi, viongozi ambao wamesimama kama wapinzani, simameni imara, mtetee nchi yetu ya Kenya, kwa sababu Wakenya wanateseka kwa sababu ya viongozi walioko. Hatuna amani kwa sababu kila kitu kimefinywa, kimerudi upande wa viongozi wetu wa serikali. Hawajali maisha ya mwananchi ya kawaida. Kitu ambao ningeomba hivi, umaskini ambao umejaa katika nchi ya Kenya ulianzishwa na viongozi ambao walioko. Badala ya kutetea maisha ya mwananchi, wanakitetea wenyewe binafsi. Ningeomba hivi ndugu wetu Bwana Sifuna, Bwana Osotsi Okiya Omtatah, we Eugene Wamalwa, inamuomba tafadhali, simameni imara, we kina George Natembeya, simameni imara, musiwaje Western Province ianze kutingishwa. Ningeomba Mheshimiwa Gachagua, dhoruba ambayo tunakuja hii, usiogope. Wewe tulikuweka kama mwenye kuangalia, ukiona mahali kuna uchafu unapiga kelele, sisi kama wananchi tunaingilia. Maana tusipokuwa na mtu kupiga kelele, serikali itajua kwamba inafanya makosa. Lakini tukiwa na mtu ambaye kuchunguza, tutakuwa na njia ambao ya kutetea haki ya mwananchi. Mikutano ambayo imepangwa ya watu wa opposition, ningeomba serikali isipange njia njama ya kuja kuharass. Hata watu wanaanza kulia kwamba mkutano ya Mheshimiwa Sifuna ambayo imepangwa iwekwe kisulisuli, na tuwe na ulinzi wa kutosha. Vijana hao wako na hamu kusikia sauti yako, watu wa Nakuru wako na hamu kusikia sauti yako. Wewe sasa ni kiongozi ambaye tunaona mkishikana na wengine mtaokoa nchi yetu ya Kenya. Viongozi ambao tunatarajia wewe na Kalonzo, msiogope. Tumeona mambo mengi ambayo imetendeka. Angalia vile Kenya inatingisika. Angalia vile Kenya inaporwa. Angalia vile Kenya mateso iko mingi. Tunaambia kwamba uchumi wa Kenya umeng'arika. Umeng'arika wapi wakati wa Kenya wanaumia? Pia hospitali, makampuni sahihi, vijana hawapati kazi.
Wamama biashara pia amerudi chini, watoto sasa kwa shule hawana lishe bora. Alafu nasema kwamba nchi yetu ya Kenya ndugu yangu, ni kitu gani kilifanya waziri wa energy anayeangalia mambo ya nini anaenda kuchukua mafuta nchi ambayo na waja mafuta hapa Tanzania, hapa tu Nigeria? Ndugu yangu, ulikuwa na mawazo gani? Ulikuwa unaona kwamba uende mbali ndio uwizi ukutandia mwananchi wa Kenya asitambue? Bwana Kenya watu wamesoma, sio wakati wa upumbavu. Ningeomba wale watu ambao wako Western, kuna Wamalwa, kuna ndugu yetu spika wa bunge, ndugu yangu, kama umeona kwamba huwezi kuungana na wengine, basi tangaza msimamo wako. Musalia Mudavadi, nataka nikwambie kuungana na watu wengine, mara nyingi Western imezaliwa. Sasa ni wakati wa Western kusimama kuwa na sauti moja, ili tuungane na wengine tuone kwamba nchi yetu ya Kenya imesimama imara. Hatutakubali, tutakubali kitu ambao ningeomba watu ambao wamejitenga na chama cha ODM wapewe spichi ya Mheshimiwa marehemu Raila Amolo Odinga. Alisema marehemu Raila Odinga alisema tu vizuri na akarudia na akasema 2027 ODM lazima isimamishe mtu. Alafu wengine wametoka na tamaa, wanaanza kusema kwamba muungano kwa serikali. Mlikuwa na hamu Raila akufe na mwanzo kuangania uongozi. Tumuache spika ambao Raila aliongea, ndiyo Mheshimiwa Sifuna anafuata. Ataenda kana matamshi ya mwanzilishi wa ODM. Watu wengi walisema Sifuna mchapakazi, Sifuna mchapakazi, Sifuna ni chokoo atajenga nchi yetu. Walisema kiongozi Sifuna ni chokoo atajenga nchi yetu. Tetea Sifuna, tetea, tetea Sifuna, tetea, tetea Sifuna, tetea, tetea Kenya fike utawala Sifuna, tetea Kenya fike utawala Sifuna. Hawa ndio viongozi ambao tunatarajia watamaliza mambo ya corruption, watatetea mwananchi ule mchai, ule mwananchi ambaye ameteseka. Tutaona kwamba kila kitu Kenya kimesimama imara, mataa zote imepatikana, shule zinaenda vizuri, ufisadi wa mafuta umefungwa, uporaji wa mashamba, uporaji wa maploti, uporaji wa mali za wananchi umefungwa. Lakini ningeomba hivi, wabunge wetu, rudisheni sheria za kusema kwamba mtu akiiba mali ya umma, huyo mtu astakiwe, mali ile aliiba ichukuliwe, iuzwe, irudi katika hazina ya serikali. Tuwe na kitu inaitwa warrant of attachment. Mtu akipatikana hiyo warrant itoke. Tusio na kitu ya kusema kwamba mtu ambaye anaiba anavuta. Ukinivuta kazi na nimeiba mabilioni ya pesa, nani amefaidika? Lazima tuwe na warrant of attachment, ishike mali ya watu. Kama huyu mtu hana mali, tuna kinaitwa civil jail, aende prison miezi 3 achunguzwe, akirudi kotini kama hakuna ule karanda wake afuatwe, kama kuna mali hakuna ishikwe, iuzwe, mali ya Kenya ipatikane. Lakini naponyamaza, ndio maana mtu anaiba akijua kwamba sitafungwa, nitafutwa kazi tu. Ndio maana mamista, tunaona makansela, tunaona makava na maseneta wameiba mali ya Kenya wakijua kwamba hawatafutwa. Juzi kuna mtu alipeleka na mafuta anapeleka nje. Hiyo mafuta alitoa wapi? Na mnasema kuna mafuta Kenya. Wacha kutania wa Kenya bwana. Na hizo kesi zimeenda wapi? Na hata nimwambie Wakenya, mwambie ukweli na ukweli utatumu. Na kama hutatumu, wacha nikwambie kitabu cha Luka 16 nasema kwamba kama wewe hukuwa mwaminifu kwa kile kichache ambao ulipewa, ni ukipewa kingi utatunza, si utaharibu. Kwa hiyo naambia rais mpendwa, ukitaka ufaulu kile kichache ambao Mungu alikupea, ambia Wakenya mali kimeenda. Hapo ndio baraka utafuna, utaongezwa, lakini usipotuelezea nakwambia one time.
Wewe uchunge sana, utumie akili. Hiyo ndio kitu ninaweza kuambia, tumia akili ili watu wetu wasaidike na hii mambo ya mafuta come clean. Jana niliona ulitoa taarifa ukasema wewe hukujua hiyo mambo vile inafanyika. Nataka utoke na ile supporting documents ile inaonyesha hukukuwa hapo, na ni akina nani, wacha wale wameshikwa. Kuna wengine pia, because hii ministry yenyu muko na Lee Kinyanjui na muko na Lee Kinyanjui ni ya trade, wewe ni mtu ya energy. So hizi vitu zinaandamana, wewe unahusika na petroli, ule unahusika na kununua. Sasa wewe ule petroli ilikuwa nakuja tani ngapi, na hawa wenye wananunua walikuwa wanastahili wanunue ngapi, na ilikuwa naenda wapi, na ilikuwa nataka ya pesa ngapi? Because hii sakata sio mzuri katika nchi yetu ya Kenya, na unaona vile uchumi inaelekea, raia ya kawaida wanasikia vibaya. So Wandayi, tumia akili. Haya, nikirudi upande ya chama chetu cha ODM, mara kwa mara nimekuwa nikisema Sifuna ni moto ya mafefe. Moto ya mafefe inawakanga na haina hata mirni, hata makaa. Inawaka ni kama gazeti. Gazeti kishawaka ni hivyo. Mimi nataka kuuliza wewe Sifuna, ni nini iko kwa ODM ambayo huwezi toka uanze chama yako, unataka tu kupigania hapo? Si utoke, anza yako, watu wakufuate, because unajua vizuri ya kwamba ukitoka hiyo watu wote wa ODM watatoka. Nikimalizia hapo, niliona watu wengi wanatetea mambo ya zoning. Hiyo ndio consensus issue ambayo iko Kenya saa hii. Na mimi kama president la bunge ya Nakuru County, mimi na support zoning, lakini na support yeye kwa njia hii. Broad based partners. Broad based partners kama ni UDA na ODM, hawa watafanya zoning. Na kufanya zoning haimaanishi UDA na ODM hizi vyama zingine wawezi weka candidate mahali wanataka. Hiyo lazima tukubaliane. Mahali ODM iko na wafuasi, ODM UDA wache. Mahali UDA ODM hawache. Lakini mavyama zingine kama Wiper, kama DCP nini hawajakatazwa katika eneo hilo wasiweke candidate, lazima wataweka kwa sababu hawa hawana muungano na hiyo chama zingine. So hiyo ndio njia ya zoning inaweza fanywa. Na zoning pia ikifanywa, ODM ukitaka hiyo chama yetu ikuwe na nguvu, fanyeni nomination ambaye ni credible. Na mimi nakuambia kweli, party leader, ukitaka kumaliza ODM yote hii, watu wanapiga mdomo, jaribu kupea mtu direct certificate, utaionea hata MCA utaipata. Ambia hao waende kwa kiwanja na mwenye atashinda pewe. Lakini ukicheza ati huyu ni rafiki yangu, acha tupee, hata tufanye kona kona vile ilikuwa nafanya fanya kona kona, wewe Oburu, wewe sio Raila. Raila alikuwa amejua kuongea na watu na kutwist, lakini fanya nomination mzuri. Kama hapa Nakuru yetu, Nakuru West, kuna mwingine nasikia anabweka bweka, anasema ati ODM mimi naenda na certificate, mimi najua vile certificate. Mupee certificate uone kama ataenda kukunya naye kwa choo. Hiyo ukipea yeye, hiyo ni karatasi umemnunulia tizu, atakaa naye, lakini hawezi kanyaga huko. Wacha wanaume wakanyagane kwa kiwanja, na mwenye atashinda sisi tunaunga mkono, lakini sio umpe mtu certificate. So kwa saa hii ni wewe utoke nje, uuze sera zako, ufanye mambo zingine zote, ili chama ikuwe imara. In fact, nimekonkana Mheshimiwa Jared Okello ya Nyando, Millie Odhiambo na wengine wale niliona jana wakisema wacha tukanyagane. Wewe mwenye unajua unafanya kazi unaogopa nini? Si hiyo watu wa ODM wanataka wakuje, si mkanyagane na yawa. Wewe unajua. Na wewe kama unajua ufanyi kazi, si ukule uende, because hutaenda. So zoning ifanywe tu katika broad based partners only, na hii wengine wataweka. Na broad based partners wakifanya zoning mahali hiyo chama atawachiwa, hiyo chama asipoweka mtu mzuri, hii mavyama zingine watachukua hiyo ubunge, kwa sababu sio kupeana mtu direct ticket. Hiyo ndio jambo ya pili. Jambo ya tatu ni hii kaunti yetu ya Nakuru. Mimi ninakuomba Governor Susan Kihika, wacha kulala sana. Mama alalangi sana, kaangi kwa nyumba sana. Hata mahali tuko hapa Everett naona wamama wanatoka nje wanaenda kulima. Wewe pia toka nje ufanye kazi. Toka nje ufanye kazi ili wananchi wenyewe wakuone, badala ya kufanya kukaa kwa ofisi kuenda Nairobi. Fanya kazi. Kuna sehemu umefanya ambaye tunashukuru umefanya vizuri, na kuna sehemu hujagusa. Guza hizo sehemu ndio wananchi wote wa Nakuru wa feel gavana yao inafanya kazi. Kuna baadhi ya watu wanakudanganya ati hii na hii na hii, na ground sio mzuri vile. Jichunga katika Nakuru. Mimi sina mengi, asanteni sana. Hiyo ndio kitu ningependa kuongea leo. Asante sana. Na mambo ya mafuta, rais uangalie zaidi mambo ya mafuta. Mafuta ndio kila kitu katika nchi. Mafuta kama kuna, hata bei ya sukari itaongezeka, bei ya unga hiyo unasema iko chini itaongezeka, mbolea hiyo unasema itaongezeka, kila kitu itaongezeka. Uangalie hiyo sana, na ukiongeza hiyo bei, vile nimesikia 50 bob, hata mimi naimbaga two term, lakini sasa nitarudi kwa one term kwa sababu ni mfuko yangu nitaumia. Hiyo ndio kitu ningekuambia rais, mali uko na wale wengine ambaye wanashughulika na mambo ya mafuta.
Unajua ama ujui? Akili ya Ruto, eh? Kama ujui we Gladys Wanga, Ruto anataka kupoteza chama cha ODM na hakuna vile wewe tu ndio umekubaliana tu zoni za ODM, UDA ikuje isimamisha hapo kiongozi, lakini kuna wabunge wengine ama viongozi wengine wanakataa hili jambo, maana sisi kama wananchi wa Kenya, sisi tunavyojua ODM ni chama kubwa. Chama cha UDA ni kama mtoto ambaye alizaliwa jana, ambayo UDA haina sauti hii Kenya. Chama cha ODM ndio iko na sauti na iko na wabunge wengi, iko na viongozi wengi. Wacha tu niseme jambo kama hilo ambalo sisi kama wananchi wa Kenya hatutakubali chama cha ODM kimezwe na UDA. No, hiyo mikataba yenu iwe tu ni yenu kujitafutia unga, lakini noni kwa chama ya baba. Sisi kama wananchi hatukubaliani na hilo jambo. Wewe Gladys Wanga, Wewe kama umechoka na ODM, jiondoe tu polepole, uko na kwako unaweza enda. Wache kusambaratisha chama cha ODM. Sisi chama cha ODM, maeneo ya ODM tunataka viongozi wasimame kunyakua viti ya ODM mingi sana, si ati kwenda sipotee. Sisi hatukubaliani na hilo jambo hata kidogo. Sababu nasema hivyo ni kwa nini? Kama ni kitu ambayo mnaenda kukaa, UDA isimamishe viongozi kwa ngome za ODM. Kwa hivyo ikuwe ni Kenya yote, si ati ikifika sasa ni kama side za Baringo huku Uasin Gishu huku Elgeyo Marakwet huko Eldoret Uasin Gishu. Basi hata Ruto akubali ODM wasimamishe viongozi kwa hizo maeneo bunge ama kwa hizo counties. ODM isimamishe viongozi kwa hizo counties za Uasin Gishu hivyo. Isiwe tu wanang'ang'ania. Kwanza hasa sana zile zinang'ang'aniwa ni upande ya Kisumu huko ndio inang'ang'aniwa sana, lakini ukisikiza vizuri kama Western nini huko Ukambani huwezi sikia kitu kama, lakini kule kunang'ang'aniwa sana ni huku side ya Nyanza. Kwani ni nini iko pale ile tu ya muhimu kabisa? Mimi nataka kuambia msichana ya Raila, mi hata sitaki kuongea na mama yake. Epuka chini, upige hesabu vizuri. Hii chama ya baba Raila Amolo Odinga Winnie, hii chama msipoiangalia inaenda kupotea na itapotea kabisa. Na sijui mtakuja kusema nini, sijui mtakuja kuambia nini baba yetu Raila Amolo Odinga. Mushikilie hii chama isipotee. Mimi naambia wewe Winnie, wacha kufatafata huyu wa Gladys. Wanakudanganya, eh? Wamekudanganya kabisa. Wewe hebu toka hiyo side, rudi side ya kina Sifuna, hapo ndio chama ya Raila iko. Sisi hatutaki mchezo kwa chama ya baba, yendi imezwe na UDA, hatutakubali na jambo kama hilo. Na kama ni hivyo, mtu achishe watu wa Nyanza, mtu achishe, mpaki peke yenu na chama ya ODM. Msi kabila ingine isishe kama sisi Waluhya, sisi hatutakubali. Nimetoka hapo hivyo. Nimeona kwa gazeti wale ma CS wenye Ruto alichekua kuwapea kazi, Lee Kinyanjui, Oparanya. Nimeona hapo huyu aliyekuwa wa hospitali huyu Mutahi Kagwe, nimeona hapo Alfred Mutua. Wanataka kuwekwa nje, sijui sababu ni nini. Nyinyi ndio mlifurahiwa kuchukuliwa na UDA. Kwa hivyo hebu oneni tu na macho yenu, mnataka kutolewa, mnaenda wapi? Ni wapi mnaenda? Sababu kama saa hii sisi tulikuwa tunaona Oparanya ndio mzee wa kushikilia kama Western, lakini tukaona vile amechukuliwa na UDA ni kupotea, amefanya nini? Amepotea. Kwa hivyo mkitolewa na Ruto mko na makwenyu, muende polepole, mukure ile mumefanya nini, muliandika kazi, kila mwezi mnapata mshahara. Mkisimamisha fungeni virako pole pole pole. Na hii kiti ya Kindiki hii deputy ya Kindiki, wewe uko kwa njia panda, Sababu hii kiti yako ndio inang'ang'aniwa saa hii, inang'ang'aniwa na Gladys, inang'ang'aniwa Mbadi, inang'ang'aniwa, yani tuseme inang'ang'aniwa na Njoo ako pale, watu wengi. Kwa hivyo wewe Kindiki uko njia panda. Sasa hapo sijui utaelekea wapi. Plus huyu Ruto wako, huyu Ruto naye tena ako njia panda. Hata yeye ajui sasa ni nani atapea hiyo kiti, hajui sababu yeye akipata Wanga anamwaiti, akipata Njoo anamwaiti hiyo kiti, akipata Mbadi hapo, akipata kila yeyote hapo nitakupea. So hata yeye Ruto ako njia panda, ikifika 2027 ajui ni nani atapea hiyo kiti, hajui. Kwa hivyo sisi kama wananchi, sisi tuweke macho sababu wao walikuwa wanakimbishana, wanajiona wao ndio wako kwa uongozi, wakasahau wananchi wa Kenya wako, inafaa wafanye nini? Wasaidie kwa maisha irudi chini, yani kwa uchumi, lakini wakaachilia wananchi wao ni kukimbilia makazi na kushare. Hiyo ni yenu huko. Sisi kama wananchi hatuyuko pale, sisi tunangojea kipengele ya mwisho ya 2027 ndio tutajua ni wapi tunaelekea. Niongeze kitu kidogo. Kuna matanga ya huyu mbunge wa Nyandarua leo wako na misa yake, na hii matanga ni ya wananchi wa Mount Kenya wote, mpaka viongozi wote. Kwa hivyo kama ni kuenda kutazama mwili wa viongozi wote wa Mount Kenya wakubaliwe waende waangalie hiyo mwili, waongelelea about huyu kiongozi alikuwa anawafanyia nini, si ya kabila ingine, si ya Mluya, si ya Mkamba. Matanga hii ya huyu mbunge wa Nyandarua ni ya wana Mount Kenya wote, na ninaongea hivyo ni sababu nilisikia Kimani Ichung'wah, na shida ya Kimani Ichung'wah sijui ni nini, sababu sisi hatujasikia mahali Gachagua kama amesema ya kwamba eti amefungia watu kwa hiyo matanga, lakini ukisikia maongezi ya Kimani Ichung'wah, yeye ndio first kusema ya kwamba eti tunajua Gachagua amepanga gunisi wake. Kwani Gachagua ni mjinga? Yeye atakuwa tu wa kupanga goons. Sisi tunajua ya kwamba wewe Kimani Ichung'wah, wewe ndio wa kupanga goons, wewe ndio uko kwa serikali, nyinyi ndio mko na kila kitu. Gachagua ako na nini? Ni bunduki ndio ako nayo. Sisi tunajua kupanga goons ni wewe Kimani Ichung'wah, na uachane na Gachagua. Hakuna Gachagua kitu ambaye amenyakua yako. Wewe ndio una nini? Wewe ndio unapiganisha wana Mount Kenya. Wewe Kimani Ichung'wah tulikuona kwa bunge. Uwe hata kiti ambaye saa hii umekalia ni ya wana ODM ama Azimio team. Hapo sijui mulinunuliwa na pesa ngapi, sijui mlipeana pesa ngapi kwa hiyo kiti mahali huko saa hii. Sababu ukiangalia Azimio ndio wako na wabunge wengi. Wewe Kimani Ichung'wah, hiyo mdomo yako kata kwa Gachagua. Nyinyi ni wana Mount Kenya wote, sijui ni nini mnapigania Muache matanga ya huyu mbunge ifanyike kwa amani. Wache kuweka vita mbele, sijui goons, sijui nini, na hakuna goons pale. Kama ni goons itakuwa Mount Kenya kwa hiyo matanga, mimi ninajua ni wewe Kimani Ichung'wah, sio Gachagua, na uachane na Gachagua.
Najua kwamba Susan Kihika huwezi furahisha kila mtu, na mi kenye najua hii dunia, hata mahali penye umefanya ukafikia pia iko tu sawa, kwa sababu hata saa hizi mtu mwingine akiletwa still tu bado itakuwa tu huyu hafanyi kazi. So sisi kama Wakenya haturidhikagi, sisi kama wananchi haturidhikagi. So long as mimi ni mwanadamu, kuridhika ni ngumu. Mama, wewe endelea kupiga kazi yako, chapa kazi vile unaona Mwenyezi Mungu amekupea nguvu, still bado uko hai, na hata sisi tunazidi kuombea mema Madam Susan Kihika.
Usikuwe na wasiwasi katika hii eneo letu la Nakuru. Sisi tutasimama na wewe upande wa kura, tutakupea vile vile. Wanasema kwamba mtu anachaguliwa kulingana na matendo yake. Vile mimi nimeamua kwamba pale chini ninapatia Boniface Githinji Ndumia kura yangu, hata kama iko mambo ya one term na two term. Susan Kihika, mimi nitakupea kura kulingana na yale mambo ambayo umetufanyia jua kali hapa upande yetu. So hakuna malaika mwingine mwenye atakuja tena kudanganywa na yeye ati oh, iko hivi na hivi. That's why ninasema mimi upande wa governor nitakupea, lakini upande wa MP mimi nitapatia Boniface Githinji Ndumia. Ikimalizia hayo sasa, nikiingia kwa mjadala yangu ya kazi, tulikuwa tunaomba ukiwa eneo lolote, ikiwe Nakuru County, Mombasa, Nairobi, Kisumu, kuna jamaa hapa ambaye tuko chini yake, anaitwa Profesa Mbuga. Ni mwanaume ambaye ako na kampuni yake ya gari ya kupiga magari rangi na kunyorosha magari. Ukifika Amex opposite, ukiulizia tu Profesa Mbuga, tunamuitaka Profesa Nyang' Nyong'o. Ni mwanaume anaelewa mambo ya panel beating na spray painting because hiyo ndio professional yake yenye amesomea. Alienda akasomea hiyo professional yake Nairobi. So ni mtu mwenye amefanya mpaka Mombasa kwa makampuni, ni mtu mwenye anaelewa. So ninaomba wananchi, tafadhali, kama uko na gari yako unaona iko na shida ya mambo ya bodi, wewe tafadhali kuja, ukifika pale Nyamakoroto, ukifika hapa Amex, uliza Profesa Mbuga. Naweza wapatia namba yake in case ukiwa interested na kazi, unaweza mpigia simu kwake direct na ufike kwa Profesa Mbuga. Namba ya Mbuga ni 0727 04 63 91. Inarudia namba ya Profesa Mbuga, ule specialist wa spray painting na panel beating, and ni 0727 04 63 91. Ukifika hapo hivyo ukimpigia simu ako hapa maeneo ya Nakuru. Ukifika Amex opposite mahali penye unauza spare, najua Amex ndio duka ambayo inauza spare ambayo iko genuine katika hii Nakuru County. So ukifika Amex, ukitaka spare ya taa ya gari, ukitaka kila kitu yoyote ya gari, wewe fika hapo hivyo, uliza Amex. Ukiwa Nyamakoroto utaonyeshwa hiyo duka. Unaponunua taa hapo opposite kuna huyo Profesa Mbuga. Nimemalizia hiyo kuannounce hiyo kazi ya Mbuga pamoja na Amex. Asanteni sana, mnapokuja mubarikiwe. Asanteni sana. Haya, so nataka niingie kwa mjadala ya Rais na Rigathi Gachagua. Mheshimiwa William Samoei Ruto ambaye ni rais wetu wa hii nchi, mimi ninakuomba, najua kwamba matusi umetusiwa, najua kwamba unatusiwa matusi mbaya mbaya sana, unatusiwa matusi mbaya mbaya sana, lakini nataka uchukue roho kama ya Raila Amolo Odinga. Sisi kwanza, especially sisi Wajaluo tulitukanwa, tukaambiwa sisi ni wachawi, tukatukana, tukaambiwa kwamba tuwezi ongoza hii nchi, tulilaaniwa. Sisi tulikubali yote, na Raila Amolo Odinga alikuwa anatuambia kwamba mtu akikurushia maneno hakuna haja ujibu. Huyo mzee alilala kwa njia ya amani, huyo mzee alitusaidia katika hii nchi yetu. Lakini William Samoei Ruto, wewe ni president wa hii nchi, chukua haya yote na umeze na uwasamee, ifanye kama mjinga. Haimaanishi kwamba ukiwasamea wamekushinda. Haimaanishi kwamba ati William Samoei Ruto ati ukiwasamea utaongolewa kwa kiti. Wewe hii matusi yote yenye unatukanwa, wewe vumilia, tuchapie kazi. Niliona Muhoroni tulikuwa tunapiga nduru juzi hapo, hiyo njia miaka nenda miaka rudi, hiyo lami haijawahi tengenezwa. Lakini kwa serikali yako William Samoei Ruto, nimetoka Muhoroni nimeshangaa, naona kazi sasa imeanza kuendelea, na hivyo hivyo ndio vile tunataka ukuje utubadilishe mioyo zetu kabisa. Sisi vile ulisema kwamba mtu mwenye anafanya kazi ndio watu inafaa wachague. So tufanyie kazi. Nimeona hata hii barabara ukienda Nairobi hapo highway, na unaona wanaume wako kwa njia kwa barabara wanatengeneza barabara. So William Samoei Ruto, wewe hii matusi vumilia, wachana nayo. Wewe piga kazi. Hao wenyewe kwa kazi yako ndio wataibika. Hao wenyewe kwa kazi yako ndio wataibika. Kwa sababu kwa hiyo matusi pia ukijibu, ama hiyo matusi pia ukichukua hatua ya kwamba uumize watu, ama hiyo matusi uchukue hatua, hapo ndio utashusha sasa CV yako. Na hii sasa ndio wakati tunataka hapa saa hizi. Hao watu wa mlima walisema sisi Wajaluo hatuwezi ongoza. Wakasema sisi Wajaluo tumelaaniwa. Wakasema sisi Wajaluo hakuna siku yenye tutai kuwa na maendeleo. Sisi tuko na CS wawili peke yake katika hii serikali yako, lakini still bado hawaoni tumekuwa wabaya. Ndiposa tunasema tumeamua ya kwamba sisi tunachagua mtu kulingana na kazi yenye anafanya. Hatutaki tu hizi kelele ya kwamba tuko tu two term, one term na hakuna kitu yenye mtu anatufanyia ati kwa ajili ya ukabila, ati oh, sisi ukabila tuko nayo, tunafanya mambo yenye haisaidii. So mimi kama Goro sura mbaya roho safi ninasema kwamba Mheshimiwa Rais, wewe fanya kazi. Kazi yako yenye utafanya nitakuuzia sera. Kazi yako yenye utatufanyia hapa chini nitakuuzia sera. So tunasimama tukisema kidete, ni kama ukuju tuambie hapa Nakuru West hapa, utuambia kwamba ati Arama hafanyi kazi, wewe kichwa yako si mzuri, kwa sababu Arama ukiangalia hizi barabara, Mheshimiwa Rais, Arama ndiye amesimama nao watu. Tukiwa na shida yoyote hapa hivi, kama watu wa jua kali wa hapa, watu tunaenda kwa Arama, tunaongea na Mheshimiwa Arama, tunamwambia iko hivi na hivi, na Arama anasimama na sisi. Na ndipo tunasema hapa West, hao watu wa jua kali wenye tuko nao West, hata ukikaa nao wanakuambia Arama mpaka form 4. Arama ni mtu mwenye anapita mtihani direct, si ya kwamba mtihani ya kubahatisha. So Mheshimiwa Arama, simama na watu na ukae na watu gangari. Ninaona kuna propaganda zinataka kuletwa hapa ati Wakisii wapigaji kura. Arama, wewe ukae ukijua hauchaguliwi na Mkisii peke yake, unachaguliwa na kila mtu hapa jua kali. Kwanza especially watu wa West wanajua wewe ni nani. Wewe ndio baba ya watoto, wewe ndio baba kiongozi wetu Mheshimiwa Arama. Ubarikiwe sana, tunakupenda na ndiposa tunasema huku West upatie Arama, huko East kwetu tunasimama na Boniface Githinji Ndumia, liwe liwalo. Hapo kwa wakili heri tuchemushwe basi kama supu, juu tunasikia mkitishia tishia watu ati nyinyi ndio mnajua kuchemusha. Mwenyezi Mungu ndiye anajua kifo ya mtu. So hamtakuja mtutishie tishie huko East ati ukiwa kwa wakili unapewa chai. Kujeni na hiyo machai yenu, sisi tuko na majani. Na tuko mpaka na sukari. Mnaweza tupatia duvia lakini tunawapatia chai na sukari. So hatuogopi na turudi nyuma. Nikimalizia nataka kuongelea mada ya security. Security ni watu tunalia kila siku. Maaskari wetu mjue vile mnaweza tulinda sisi raia. Tukitoka kazini tuko na mawasiwasi, kwa sababu hata kazi yenyewe saa hizi ni ngumu kupata. Ukipata 500 yako bado unataka unyang'anywe mpaka hizi simu za loan. Hizi simu ya loan unang'ang'ana kulipa tena wanachukua. So sisi hiyo na mambo ya security Nakuru, tafadhali mimi naomba Mheshimiwa Rais mtuangalie hiyo maneno. Na leo ninaona mnaenda hizi matanga pale kama wanasiasa. Wale watu wako na machungu na wako na majonzi ya kulia mtu wao. Msiende kuleta pale mambo ya matusi. Msiende kuleta pale mambo ya propaganda na fitina. Endeni mkazike na amani, na mkimaliza mrudi penye mnarudi na amani. Na Mheshimiwa Rais, mimi nakuomba, mafuta ndio inafanya sisi tunakula. Mafuta ndio inafanya sisi tunapata mulo. Tafadhali mambo ya mafuta unafaa uangalie kabisa. Mimi kama Goro sura mbaya roho safi ninakuongelesha nikiwa eneo la Eveready, bunge la wananchi. Tuangalie mambo ya mafuta kabisa. Hao wenye walipatikana na scandal, hata kwa mjaluo yetu, wewe shika weka ndani. Pana jaribu kuogopa, weka ndani. Kwa sababu hiyo ni kitu yenye unataka kutesa mpaka raia. Mafuta kama yuko, hata mtu akiona mgonjwa hakuna vile ambulance itapeleka mtu hospitali. Hatuwezi beba mtu na wheelbarrow. So sisi tunaomba hii masaa, tunakuomba Mheshimiwa Rais, upende usipende, wewe tunakuomba utuchapie kazi. Upigie kazi tukingoja hiyo miaka yenye inakuja. Na hapo ndio kitaeleweka mbivu na mbichi.
Vile tumeona mwanzoni mwa mwezi huu kumeanza na shughuli ama mchakato ule wa kuandikisha wapiga kura wapya na wengine pia ambao wanataka kubadilisha vituo wanabadilisha. Kuna jambo moja ambalo nimeona katika pitapita zangu, na jambo hilo ni kwamba wengi ukweli wamejitokeza kuona kwamba wanashika kura zao, lakini kuna jambo moja ambalo tuomba tena IEBC angalie vituo vya wapiga kura. Kwa mfano mimi katika eneo bunge ambalo linatoka, na kwa sababu ya hali ya usalama huenda nisitaje ni sehemu gani kwa wakati huu, unapata kwamba kuna vituo gushi, kuna vituo vya kupiga kura gushi. Kwa hivyo kando na kuwa na wapiga kura gushi, yani wapiga kura hewa, ghost voters, kuna pia Vituo vya kupiga kura gushi, tunaomba IEBC iingilie kati pia, ifuate orodha ya vituo vya wapiga kura, waone kwamba vile vituo vya wapiga kura gushi pia vimeondolewa katika register. Kwa mfano, unapata kwa mfano sasa tuko Eveready, tunajua kwamba hamna shule hapa ya Eveready, lakini ukienda kwenye register unapata unaambiwa kuna Eveready Primary School polling station, na inawezekana kwamba kituo hicho kimepatiwa kura wengi, wapiga kura wengi kuliko hata vile vituo halisi ama vituo vya ukweli. Kwa hivyo tunaomba pia IEBC kando na kuangalia ile register ya wapiga kura, iangalie pia majina na register ya vituo vya wapiga kura ili visije vikawekwa kwenye orodha kuwasaidia wanasiasa fulani wenye ushawishi kupata ushindi. Hilo ni suala ambalo pia tunaomba IEBC na wahusika wote wapate kuangalia. Sina mengi, mimi nashukuru Bunge la Mwananchi, wasimamizi wote kuanzia Presenter Joel, wanachama wote wa Bunge la Mwananchi na wale ambao wanahusika kwa njia moja au nyingine kufanikisha makala haya ya Bunge ya Mwananchi siku baada ya nyingine. Asante sana na kuambia kwamba yangu majina kama leo unajiuliza, nakwambia naitwa Richard Calvin Mose, na ninafurahi kwamba maoni yanaendelea kutolewa, maoni ambayo yanafaa kuinua mmoja na mwingine pia, hata wale ambao hawajafika hapa, ili wapate kuelimika na kujiimarisha kihabari na kujua ni yapi yanaendelea, sio tu katika eneo la Nakuru Town West, bali Kenya na ulimwengu wote kwa jumla.